Tumai kwamba mtoto huyo atapata nafuu. Sasa tuelekee Isiolo ambako kumeandaliwa kongamano maalum la kujadili jinsi ya kukabili ugaidi. George Maringa yuko kwenye kongamano hilo na sasa tunaungana naye. George Maringa, sasa tueleze una yapi kutoka upande wako?
Ikifanyika katika kaunti ya Isiolo haswa kujaribu kudhibiti ama kupata suluhu kuhusiana na masala ya ugaidi haswa, manake maeneo kama haya ama taifa la Kenya limekumbwa na mashambulizi ya kigaidi kwa mwongo mmoja ama chini ya mwongo ambao umepita. Na kwa mengi zaidi nitaungana na baadhi ya wadau ambao wamekuwa katika ukumbi hapa mjini Isiolo ili kuweza kujadili mambo kadha wa kadha ambapo amehusisha kaunti kama tano sita hivi kutoka taifa nzima la Kenya. Tutaanza na bwana mmoja hapa kutoka kitengo cha counter terrorism. Tuambie jina lako na nafasi unayoshikilia hapo na eneo hili, mbona basi ikachaguliwa ama mbona kukawa na maana ya kuwa na warsha hii katika eneo ama kaunti ya Isiolo?
Asante sana. Jina langu ni Njenga Miri, Head of Prevention and Resilience at the National Counter-Terrorism Center. Na kile ambacho kinaendelea hapa ni kwamba tumekutanisha kaunti sita ili kuweza kushare their experience, ikikumbukwa kwamba hili ni jambo ambalo serikali inataka kuhusisha kaunti zote za Kenya ili wale ambao wengine walianza hii mikakati mbele na wengine wameanza nyuma waweze kuangalia their experiences so that they can share and see how best to go about it.
Wewe kama mtaalamu wa masala ya security ama mambo ya kupigana na ugaidi, ni yepi ambayo umeona yamejitokeza hapa katika kaunti hii na kusonga mbele, mmejadiliana ama mkaamua vipi na wadau kutoka kaunti zingine?
Kwa kweli ni kwamba tunahitaji kufanya mambo mengi sana ya kuzuia, kwa sababu vijana ambao wanajiunga na haya makundi wakati mwingi huwa wamehadaiwa na yale mambo huwa wameambiwa si ya kweli, na kwa hivyo wakati tunashirikiana namna hii tunaweza kuwaambia ukweli ili waweze kujua ukweli ili wasije wakatumbukia katika haya majanga, maanake hili ni janga mtu akishaingia katika huo mtego. Naam.
Asante. Mheshimiwa, karibu na tuambie jina lako na eneo ambalo unawakilisha, na maanake wewe kutoka ama wewe kama mwenyeji wa Isiolo, idadi ya vijana ambao labda umesikia ambao wanajihusisha na vikundi hivi ama makundi haya ni ipi, ama mambo ambayo vijana wanalalamikia kutoka kaunti ya Isiolo ni yapi?
Kwa majina naitwa Mheshimiwa Abdi Duba, MCA wa Wabera Ward, mahali ambapo tupo na Wabera Ward ni mojawapo ya ward ambayo imekuwa imeathiriwa sana kwa miaka kadhaa, miaka 5 4 iliyopita. Ilikuwa ni ward ambayo vijana wengi walipotea wakiwa wameingia katika hii mambo ya terrorism, na wengi huwa wanalalamikia juu ya uajiri, wengine wanalalamikia juu ya hali ya no, wengine wanasingizia, wengine wakisema sijui wamedhulumiwa na sijui wamefanyiwa mambo mengi sana. Kwa hivyo wengine wameingia katika drugs, wengine wamesema kutoajiriwa, wengine wanasema hali ya dini na mambo kama hayo, yeah.
Mheshimiwa, basi kama wewe kama kiongozi labda mmekuja na mswada pale katika bunge la kaunti kuweza kupambana na mambo haya, kando na msukumo ambao unatolewa na mashirika ambayo yameandaa warsha kama hii, labda kama serikali ama wawakilishi wodi mnasaidia vijana ambao mnawakilisha kivipi? Mmekuja na miswada, mna nafasi za ajira ili wasiweze kusukuma ama kupata wito wa kuingia katika ama kujihusisha na vikundi hivi?
Yeah, tumejaribu kuleta msaada moja ambapo mojawapo wa msaada ambaye tumeleta ni tulijaribu kuwatengea vijana fedha kiasi fulani ambao wanaweza kujisaidia katika kufanya biashara, ile tunaita youth fund ambaye tumepitisha hiyo bill tayari ni act, hata iko tayari, hata hiyo fedha tumewatengea. Na pia upande nyingine, wengine wako na talanta, wengine wako na talanta ya michezo kama mpira, kabumbu, na pia tunajaribu kuwasaidia wale ambao wanacheza wamefika division 2 kwa mchezo wa mpira, pia tumewapatia funds kidogo kiasi ambaye inaweza kuwawezesha kwenda kwa season moja ama mbili. Ndio.
Naam, asante. Nitazungumza na bwana mmoja kutoka kaunti ya Mandera. Tuambie jina lako na vijana ama swala la hili la ugaidi na kujiunga na vikundi hivi haswa vijana katika kaunti ambayo uliotoka, hali iko vipi? Anza kwa jina lako.
Mimi kwa majina naitwa Mohamed Adan Osman, mimi ni Chief Officer wa Prevention and Countering Violent Extremism katika Mandera County Government. Nafikiri mimi peke yangu ndio Chief Officer katika Kenya nzima, na ilisababishwa kwa sababu ya ile shida ambayo tumepata. Kiwango hata gavana wetu amekuwa attempted mara kadhaa. Kwa hivyo hii department ikawa muhimu sana, na tukaona ya kwamba ni lazima tupambane na hawa wagaidi, watu wabaya ambayo wanakuja kuharibu usalama wetu, na kwa hivyo tunahakikisha youth wetu wasiungane na hawa, na kuna jambo mingi tunafanyia youth ndio sasa wasikuwe na ile pull na push factors ambayo inawapeleka huko, ili hizo problems tuna si attend. Kwa hakika hii mkutano ambayo tumekutana hapa imetusaidia pia kwa sababu inaleta sisi pamoja tuelewe vile tunaweza kupambana na hawa wagaidi. Yes.
Na baadhi ya mambo kama ulivyosema ni chief officer, ni kitengo ambacho kimebuniwa na kaunti ya Mandera peke yake nafikiri, lakini imepakana na kaunti kama vile Wajir na Garissa na kaunti zingine vile vile hapa Isiolo. Ni vipi labda mnahakikisha kwamba mambo ambayo mnayaamua ama mnayoyafanya yana labda igwa na kaunti zingine kando na kuweza kutenga kaunti ya Mandera isihusishwe na visa vya ugaidi?
Governors wa Mandera County, Isiolo na Marsabit na Garissa waliweza kutuleta pamoja na kufanya conference kubwa sana mwaka iliyopita Oktoba. Hiyo ilikuwa sababu ya kujua jambo gani inafanyika katika kaunti fulani ndio tuweze kufanya kazi pamoja. Kwa hivyo kwa hakika hiyo tunaiendesha na tunafikiria hii mwaka pia tutakuwa na hiyo conference katika kaunti nyingine, either Isiolo ama Garissa ama mahali popote. Yes.
Asante mtazamaji, ni mambo mengi tu ambayo labda tunaweza kujadili na kuzungumza kuhusu vikundi ambavyo vijana wanajihusisha navyo ama violent extremism groups ambavyo labda vinachangia kwa ugaidi na masala ama mashambulizi ya kigaidi, lakini ni taarifa ambayo tunaifuatilia kwa ukaribu na umakini, manake mambo kama haya ndio yamechangia ugaidi nchini, na hivyo basi wadau katika warsha hii wanatumai kwamba kusonga mbele katika miaka ijayo wataweza kupambana na masala ya ugaidi na vile vile mambo amba vikundi ambavyo vijana wanaweza wana mvuto wa kuingia, manake wengi wamesema kwamba ukosefu wa ajira, labda dini ambayo si jambo la kufurahisha, wameweza kujiunganisha, lakini wengi wameonyesha kwamba dini sio chanzo, na vile vile wanajaribu kutafuta mbinu mbadala za kuweza kupatia vijana kazi, nafasi za kazi. Mimi ni George Maringa nikiwa katika kaunti ya Isiolo na